There was some crazy traffic today mitaani, especially watu ya huko Thika Road.
Uh-huh. Leo
Nasikia wameteseka sana.
Mm.
I was a victim too.
Sana. Yeah.
Eh?
Shida nini?
Eh?
Shida nini?
Kuna tanka ilikuwa imeanguka na iko na,
Ya mafuta?
Si mutu, lori ya mafuta.
yes.
Oh.
Yes, si ati mtu anakunywa sana. Eh, zinasikia wakisema, "Bicycle ni tanka." By the way, sifa si poa.
Asi kuna na pia kuna tanka ingine ilianguka ni jana ama ni juzi?
Si poa. Ni jana. Lakini hiyo sasa ni mtu ile ya jana, ile ya ule jamaa wa Yega.
Wapi? Oh, wow.
Wa ule wa SA.
Okay.
So tuseme ni wakati wa matanka kuanguka ni
Wachunge, wachunge.
Yes, there was some crazy traffic on the road na kulikuwa yani mahali tu unahepea sasa tena ndio unaenda unapata tena
Mm. Mhm.
Ni jamre.
Mm.
ni jam iko huko sasa, ndio kila ushahepea mahali, kumbe watu pia wamehepea hapo,
Mm. Huko
Sasa huko ndani ndani unafikiri wewe ni ndo unajua vichochoro.
wanatambua hiyo ujanja. Yeah.
Unapata pia Metro Trans iko huko.
Unakutana na wenzako.
Na inaenda Juja. Na iko USIU.
By the way, nilipatana nazo na huko ndani nikajua hapa ni
Eh, ni kurelax.
Kurelax.
kurelax, na kurelax ni vizuri. Unajua, if there is one experience that humble Kenyans
Mm.
Yeah.
Mm.
is traffic jam,
Yes.
Mm, yeah.
because haitambui either uko kwa matatu, kwa
Totally.
Eh,
gari yako, uko kwa taxi ama uko wale watu sahii traffic jam, watu wa pikipiki wanafurahianga mbaya,
ah, ah, sana sana.
Sana.
wanapitanga hata yani unasikia kama unaweza shuka uchukue nduthi uende.
Wanakuanga kwa biz juu unajua pia relationship mingi zinakuanga at the age of falling.
Aha.
Kwa nini?
Saa yenye traffic iko, you know this mistrust na dishonesty inaanzanga.
Unaona unadanganya
Juu
Eh.
mtu amechukua matu tao, alafu najua hiyo kitu Cliff anasema, unajua kutoka tao labda mpaka kwako ni 15 minutes
Eh, yeah.
Yes, maximum.
maximum,
Eh,
Hiyo ni rush hour.
kukiwa mpaka na tashwishi.
eh,
Sasa unakaa hivi, unajua sasa shida inakuanga wanaume kwanza, kama ukingoja mtu, brain kila kitu iko alert, umeprepare, you are ready, mpaka umepanga a series of action.
mm. Eh,
Yeah.
eh,
Sasa mtu una hold umpigii simu.
Na mwili inajua saa yenye mnafaa muanze shughuli.
Yes, inajua si umeialert. Ulikuwa umesema mtu afike, mkae kama 30 minutes ya
eh,
Yeah.
kujifanya hautaki.
eh.
Another
Hiyo ni ile masaa collateral.
Yes.
Eh,
Ikifika masaa pia yake ya kutoka.
Bas, mkwe mko sawa.
Yes.
Sasa 30 minutes inapita, utaki kupiga simu pia usikae mneedy sana. Unajua tena ukipiga utakaa mneedy.
mm, eh.
Yeah.
So una hold. Inafika 1 hour.
Sasa hiyo unachemuka.
Sasa unaanza, unajua kwa nini mtu kasirika? Ni swale, si wewe.
Mtu hata ushindwa kukula.
Hadi unashindwa kukula.
Chakula imezeki juu.
Kwa nini?
Si unajua ulikuwa umepika mkule.
Na hutaki kukula usionekane ulikula.
Sasa ni ya nini?
Sasa unapiga simu.
Eh, mm.
Sasa saa hiyo simu ya mtu iko kwa bag, hasikii juu pia
Yeah.
Ah, na kelele.
kwa mati iko na kele.
Kuna kelele na chaotic.
Aha.
Unapiga missed call moja, haichukuliwi.
Ushaanza kujijazia.
Unaanza kubreathe hard, mapua inakuwa kama ya buffalo.
Unapiga ya pili.
Unapiga ya pili, hashiki. Unapiga ya tatu, hashiki.
Ah.
Unaweka chakula.
Hapana. Alafu lakini kwanza unaandika message.
Sasa unaanza ma message.
Mm.
Si ungeniambia ukuji.
Ne.
Why would you do this to me?
Sasa mtu bado ako kwa matatu, amehold, amekaa kama 1.5 hours ama 2 hours kwa traffic.
Eh,
Akishuka ndio anaona message zako na miss call.
ma message.
Ay, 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 ay.
Alafu akikupigia pia wewe umejijamisha ati haushiki.
Aushiki, acha akae.
We.
Haushiki simu.
Ati sasa wewe ndio umejam.
Umekula kidogo kidogo unasikia knock kwa mlango.
Eh, eh,
Juu hautaki kushika, juu unaona ni kama atakupatia excuse na ulikuwa
Yes.
mbona hakukam?
usha prepare.
Yeah. Sasa kuna wengine mafala, sijui ni ufala ama ni nini.
Mm,
Sasa ukishaanza kuoverreact hivyo, aone simu yako anakupigia, unamuuliza kwani ni nini unachelewa sijui nini nini nini, akwambie reason.
Yeah.
We na we uone ni kama uamini. Akasirike.
Na wewe ukasirike.
Na aseme hata atarudi.
Ameniambia hata nimechukua mati narudi. Sasa hey, oh.
No, pole, pole.
Sasa ule mtu amekuja, unasikia knock.
mm.
Unafungua mlango kama umekasirika. Anakuuliza ni nini?
So ungeniambia utachelewa. Anakwambia si nimekuwa kwa traffic. Traffic gani? Hiyo barabara hata haikuangi na jam. Sasa tena chaos inaanza, ina prolong.
Inaanza.
Unajua ukikasirisha mtu hamwezi anza ile time mlikuwa mmepanga mtaanza.
Yeah.
Yeah.
You need so much
Kuna reconciliation kwanza.
you need so much emotions control ndio forget hiyo mambo ya kuchelewa and focus,
Panel. Yes.
Uanze afresh.
calm down na ufocus.
Yuswale nayo hawezi, sijai kuwa nimekasirika na nimembao.
Yeah.
It's very boy, I don't know.
Ah, yeah. Ni ngumu, ni ngumu.
It's a confusing issue.
Nika ukimbie na usneeze. Yani ni ngumu.
Hawezi?
Hawezi.
Unaweza.
Utaongezea speed.
Huwezi kimbia na usneeze.
Kwa nini?
Mbona si usneeze?
Is this scientifically proven?
Yeah.
By who?
You only sneeze when the body is not getting enough oxygen. So ile time wewe sneeze, uta notice that una breathe in, like nika una
Eh?
Wewe Isaac
gasp for air.
Na kale mi mambo ya
kidogo.
Fanya
Hii ni mambo ya
kusneeze.
research.
gumbaru.
Mambo ya kusneeze, kale kitu unajua ka sneezing ni kale ka feeling kakutaka kusneeze alafu inakataa kukuja.
Research. But ushai usikia kusneeze ukikimbia
Unasikia kujikuna hapa hivi.
Yeah.
ama ukiwa busy?
Sijai pay attention.
Why do
Ni ngumu.
Sijai pay attention.
human beings
Ni ngumu.
sneeze?
Ni ngumu.
Yaani unataka kucheki. Eh?
Nasikia ndugu yangu, ndio kabla ulete hii masomo ya gumbaru.
Sawa. Sawa.
Biology.
Listen, what causes a human to sneeze?
Eh.
Let's first from there.
What?
When something does enter your nose, like germs, dust, or pollen, a message is sent to a part of your brain called the sneeze center.
Aje, kuna center. Ni kama Huduma Center.
Unaona? Aya, sneezing is simply an involuntary release of air that helps the body to get rid of irritants in our nose and throat, like allergens, dirt and dust.
Yeah.
Wacha mambo yako.
Kwa hiyo
That's the first reason.
No. Now we are not going to.
Hujasoma nini zote?
So if I'm running and an irritant get in my nose, I will sneeze.
You cannot sneeze.
Na.
You will not.
Unajua labda kama unajua shida ni sisi wote tumesneeze either kama tumekaa chini or yes.
Can you Ama kama tumelala.
But you cannot say you cannot run and sneeze.
Bro, utacheki tu, utatake time yako ucheki.
So you cannot engage yourself in an activity where you are breathing in and out then sneeze, eh?
Ni ngumu yani.
That's what he's saying. So hauwezi kuwa mechi na usneeze.
Sasa aje?
Lakini kukohoa unaweza.
Kukohoa ni different.
Kwani na
Kukohoa ni different.
Si niliwaambia kukohoa ni poa. Mtu akikohoa ukiwa kwa nini unasikia
sasa ni nani yako wewe ama yeye?
yeye.
Clive uko na mambo yako.
No, that juu sasa kuna yeah.
So unafaa uambie mtu cough for me baby.
Juu sasa kuna ka sneeze center, pia kuna ka center kengine utasikia, hey, nimesikia fit.
Hiyo ni muscles mzee zina contract.
Ni mzuri hizo muscles.
Hivyo ndio.
Zinasaidia sana.
Bei ya mafuta iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya kila kitu iko juu.
Hata furaha iko juu.
Furaha, by the yes, I know that because if the cost of food goes up,
Siku hizi ni costly mbaya. Yeah. Yeah.
you know, of course, na wale watu mnatakanga kufurahisha, mnawapatianga pia chakula. See, it's a component of happiness, eh?
Na pia tools ya furaha imeenda juu.
Gani hiyo?
Nimenunua condom siku ingine hapo, nikasikia kapinch.
Kwa nini? Kwani
Karibu nikaambiwa jamaa, hebu ngoja kidogo. Namuuliza, hiyo ni gani?
alafu ukakumbuka unaweza kufa. Afadhali ununue. Kwani imepanda? Ulinunua how much?
Iko juu. Karibu 300 na.
Gani hiyo? Hiyo
Ile inasemanga ni mabawa ya kuku, feather light
nasema ile wanasemanga ati unasikianga ni kama haujavaa.
Ati haiko. Haiko.
Lakini hiyo 300 iliruka kidogo.
300 na kitu.
Kwani umekuwa ukinunua wapi?
Nilinunua mahali hapa.
No, before, because that has been the price.
Nimekuwa nikitumia ingine hapo, sitaki kusema jina yake.
Oh, so price variation ikakuwa tofauti.
Lakini ni hiyo is. Lakini sasa ile ni kama hii ni kama chandarua.
Hii ulinunua masaa hiyo ingine
Hakuna, there is no
unasikia umevaa kitu.
Alafu ukimaliza mambo ni kunanuka mitungo kwa nyumba nini.
Everyone can know there was some friction somewhere that
There is some funny nuka slippers ilikuwa inachomwa.
So unasema even bei ya kuwa fan imeenda juu sana.
Yeah, ni tall order siku hizi.
Sahii lazima upange fan yako vizuri.
Vizuri ujue ni nani. Kuna mtu unaweza enda uambiwe bei yake useme hapana, wacha ni cancel hii.
Na unajua kuna wale wanasemanga mimi huwezi tumia fulani, lazima utumie brand fulani. Anakuambia brand fulani inaniharibikianga. Sasa lazima utafute.
Sasa ndio hiyo ati iko na mafuta mingi. Mafuta. Unauma hivi, unafanya hivi kurarua, unabaki huku na unakaa ni kama umekula donut.
Unakaa ni kama umekula. Lakini na wewe pia unaifunguaje majamaa?
Hapana, kuna saa ingine unaweza ng'ang'ana. Hizo sinakwambia cheap is expensive.
You know, but let me tell you something, Cliff. Bwana Cliff. There are always instructions on how to open something.
Yes. Yeah, I know you should not bite.
Yeah, you should not be biting
Yeah.
makaratasi kufungua vitu.
Yeah, I know, I know, I know.
Is a bad behavior.
Yes.
But ni kukosa patience ama ni nini?
Yeah, patience ndio haiko. Sasa unang'ang'ana, una slide nini?
Unataka uweke haraka kabla izime.
Unasanga gari ikisukumwa kwa mlima, ule jamaa ako pale kwa kuwasha.
Akikataa kuwasha, watu wanamuuliza ni nini uko na ujinga?
Bwana. Nini? Nani woko kwa starter?
Si upige gari. Piga gari.
Na venye huku tunasukuma. Sasa hiyo process ya kuanza tena sijui nini, alafu unajua ukishatoa sasa, alafu umesha nini sasa kuanza kurudia rudia process tena inakuwa.
Ile kitu unasema tu malandlord wasiguzwe mahali, waongezee rent. Malandlord wakiongezea rent, there will be a revolution now.
Yeah. Ay, nayo hiyo hawawezi. Hawawezi.
Wa maintain, eh?
Wa maintain tu.
Sasa ukiongezea unahama ama utakaa? Utaenda wapi?
Niko na nyumba huko Ocha na si mbali.
Utakuwa unakuja mboka hapa. Sasa tukimaliza show tunakupeleka pale Tao Coast Bus.
Hapana, ndakuwa nakuja tunapiga show ya wiki kaa mbili narudi Ocha.
Unakaa wapi hizo siku zingine?
Una hold.
Hiyo siku tuna nini? Tuongea tu na bosi, hatuwezi kosa area pale nje kwa hata kosa kujua venye hata tusort.
Yes. Now, due to the high cost of living, the government has wametoa subsidy on fuel prices.
Subsidy ni nini?
Subsidies ni wale watu oil marketers wanapatiwa nini ile do wangemake serikali inawapatia ndio wao wauze mafuta at a certain price.
Yeah. Oh, hao sasa ni wasee wenye wanauza ngata kwa mapeti.
Yes, do you understand? A subsidy is given by a government to reduce the cost of operations. Ni kama sasa hivi venye unasikia farmers wamepatiwa subsidy ya fertilizer.
Yeah.
Sijui kama ushaelewa hizo vitu.
So hawatumii pesa mingi nayo. Oh.
Ama unasikia gava sana sometimes imepatia wakulima tools za kulima. Is a subsidy ndio reduce cost zako na isihampe productivity yako.
Yeah.
Na pia usijaribu kuongeza price ya ile kitu uko nayo sababu do you think the government should also give subsidy kwa watu?
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu tunataka
Sijui nimefikiria nikaona hii story nikiwa na shughuli, kuna ule jamaa anaweza nimwambie bro ni aje?
watu a favor subsidy.
Kuna mtu anataka kuniona na niko chini nahitaji subsidy. Ndio ni operate na zile vitu zenye constant.
No. Yes, but you know a subsidy is not a debt.
Yeah.
Yes.
Hiyo sitarudisha.
Once give ai sasa nani huwa atakupatia ati unaenda kupiga operation yako?
Tutalipana tu.
We finance. So wamesema before sa ile ndio in response to these challenges the government has over the last year implemented a fuel stabilization program that has offered reprieve to Kenyans at the pump through a subsidy of 101 billion to date. Unaona, this program has ensured that our fuel prices remain the most affordable in East and Central Africa region.
Ganji mingi. Aya, kwani TZ mafuta iko expe?
Hey, hata saizi uangalie South Africa ni ngori. SA sahii ndio hiyo kitu inawahit. Unaona, ndio sometimes pia tukipiga kelele, unajua ni poa, we should keep our government in toes.
Hadi UG. Yeah.
But sometimes tukipiga kelele is a lack of information of what is happening in the global market.
Ni venye tulikuwa tunatetesha madhe, tunamwambia kwani kila siku tutakuwa tunakula ugali.
Unanielewa?
Anakuuliza huko kwingine unajua ni nini nakuliwa?
Yeah, na hata yes.
Enda, we unateta ugali hapa kwenyu.
Yes, uliona watu wakiambiwa kitambo Ukiomba mtu mzima, tulikuwa tunaita mtu mzima pesa, anado akwambie hana, kuna shanga, what the hell is wrong with that guy?
Yeah.
Eh? He is not responsible with his life or what?
Huyu anko, yeah, huyu anko ni mstindi, ananga kitu.
Sahi wewe ndio huo anko.
Yo.
Unaelewa kusota ni nini? So it is notified that the president has today authorized an additional fuel subsidy of 16.675 billion so as to cushion Kenyans from further increase in fuel prices.
Yeah. Yeah. Ni kitu poa juu itatusort.
Ni ukweli, unajua vitu zingine ni ukweli.
Yeah, itatusort kidogo.
Otherwise, if market forces were allowed to prevail in the market, unajua mafuta kidogo.
Yeah.
Uliniambia pia bei ya kuvuta mtu na motorbike imeenda juu.
Sana. Sahii mali bike, sahii bike, hata bike za mtaa mingi mahali walikuwa wanalipisha chwani, sahii ni kaa so ama 90. Ama kama ni kumwekea hiyo chwani, mkuwe mnajuana lakini umwekee na ya kutoa.
Oh, mwekee chwani peke yake.
Ah, bana, weka 70 hivi.
Let me ask you, let's calculate the cost of living ya mtu anatembelewa na kadem on a Friday afternoon.
Yeah. On a Friday afternoon. Wacha nifungue calculator.
Yes. Yes, calculate.
Yes.
Uniambie, this is a normal Kenyan, a Wanjiku who is hosting somebody in the house.
Yeah.
And we want to compare that vis-a-vis 2 years ago.
Yeah. Yeah.
Ungeita mtu the same time ungetumia pesa ngapi?
Unge cost. Haya, sawa. Tunaanzia wapi? Huyu mtu ameamuka ama
Huyo mtu ameamuka atatumia fare. Anatoka tuseme wapi? Atoke, give me a location.
Anatoka South B ama Imara ama Utawala.
South Utawala. Let's put Utawala. Anakuja wapi?
Atatumia njia gani?
Ndio nauliza.
Ataingia tao?
That's what I'm saying.
Anakuja Roysambu.
Anakuja Roysambu.
Yes.
Yes, so 2 years ago price ingekuwa how much? Tell me.
Ni prices za huyo mtu, expenses zake peke yake, sio zangu.
Yes. Na bado you know they are still your expenses. Because tuseme you will reimburse.
Yeah, because you know you will have to eat, you cannot wait for someone when you are hungry.
Yes.
Nini?
Hizo vitu zote. So I'm asking transport, kama umemchukulia taxi.
Yeah. Taxi. Taxi piga dhao hapo kukuja na kurudi to and fro, na inaweza kosa kutosha.
Hiyo ni kidogo Utawala.
Ndio nasema wacha tutumie
Oh, so 2
Utawala ni
matatu.
years ago ingetosha.
mbaya.
So 1,000. Saa hii ni kama ngapi?
Sahii kama 1500 hivi. Juu Utawala ni kaa so 7 kuja Roysa.
Haya, so imefika, so ukicompare kulikuwa na 1000, saa hii itakuja 1500, si ndio?
Utawala, Outer Ring.
Yeah, 1500.
So kuna 500 imeongezeka, si ndio?
Yes.
Haya, amefika.
Amefika.
Chakula, gas ilikuwa pesa ngapi 2 years ago?
Ulikuwa umenunua gas ilikuwa 850 ama 850, si ndio?
850.
Ile
850.
Yeah.
ndogo.
So saa hii ni ngapi?
Sahii ni 1350 ama 1450, nategemea uko wapi.
So imeongezeka na 500. Hiyo ni dhao ingine imeongezeka, si ndio?
Yes. Yes.
Haya, umepika.
Umenunua nyama nyagu ya 200
Ugali ilikuwa, unga ugali ilikuwa how much?
ilikuwa 90, 90 to
Ilikuwa 90.
Yeah?
100.
90.
2 years ago.
Yes.
Na sahi
Sahii ni 130 ama 140.
kilo moja hiyo ama hiyo.
Ile kilo 2 ile pack.
So okay, eh? So, sukuma imepanda.
Sukuma inategemea uko wapi. Pale Ruiru nilikuwa nakatiwa sukuma ya 10 na kula usapa, breakfast na lunch.
Roysambu
Labda sasa
hakuna ya kinde.
haiko. Iko lakini ni kidogo sana. Kama we ni mtu wa kufinya ugali proper, utaumia kidogo.
Unataka utaumia.
Lazima ukuwe na avocado hivi pia, kasupu uweke ndio itoshe.
Nyanya nasikia pia ati tatu,
Nyanya ni 110 ama hata 115 utabai.
nyanya moja na kitambo zilikuwa tatu mbao.
Tatu mbao. Na kama we unajua na watu wa gedho hata bure utapewa. Juu utabeba funjeka.
Oh. Oh, funjeka ni
Ile nyanya yenye ikiletwa kwa soko imefinywa kidogo.
imepasuka, inaitwa funjeka. Unaenda nayo mtaani unatengeneza mulo.
Unaenda na hiyo inanga mambo mingi, unakata tu mara mbili.
So huo mtu amepikiwa ugali, sukuma na kanyama.
Yes.
Nyama ilikuwa ngapi?
Nyama mkiwa saa yenye uko solo saa unajua hata ya 70 utakula ama ya so.
Na mkiwa wawili, hii ni date, kwani umesahau?
Ya so 2 maximum.
So mbili.
Na uichemshe kwanza ikuwe na kasupu. Kwanza umeze supu kabla afike.
Ni muhimu.
Yeah.
So we budget iko juu.
Budget iko juu.
Iko juu, iko juu. Huyu mtu hajakunywa soda.
Na labda venye kulingana umemsaiku ukamwambia mtafan unataka ushike nusu ya Gilbey's.
Na ama huyu mtu labda hajapiga ka yogurt, kuna wengine utaka yogurt wakienda home.
Ayayayaya. So unasema pale mtaani kama una dhao mbili hivi usihost mtu.
That is, huyo ni ule mtu ameenda juu kabisa. Lakini kama ni unatoa mtu Utawala atumie mat afike, atumie nduthi afike kwako 1500 hivi.
Itatosha.
In one day.
In one, lakini saa hiyo ni sasa
Na hakuna extras ati ka drink na hakuna drink.
na hamwezi toka, hamwezi piga ka Gilbey's hapo hakuna Gilbey's.
Hiyo ni ni maji tu. Ni maji tu. Ni shughuli ya shibe apige maji. Alafu muingie shughuli.
Hiyo ni date yenye haina alcohol or any other.
Yes, alcohol or any fun outside. Ati mahali unasaviwa.
Yes.
Hiyo ni home. Hiyo ni mtaani.
Yes. So ukiongeza Gilbey's kanudhu itakuja ngapi?
Tao mbili na kitu.
Alafu in case huo mtu atake mtoke.
Hapana, siwezi toka.
Utasema aje akikwambia nataka kutoka?
Tumbo.
Tumbo inauma.
Tumbo inauma bana.
Aje sasa na
Na pia sijakuwa nikilala. Sijakuwa nikilala hizo siku zingine. So leo ndio siku yangu ya kutulia.
So you'll create an excuse.
Nikitoka leo naweza hata knockout.
Na yeye kama amekuja, unajua kuna mabebe akikutembelea, alikuwa anakuja, mtakuja home, mkule chakula. I'm very clear on the statements.
Yes.
Mkule, then mpige kastata ka drink.
Hapo home.
Yeye amepanga kukukupatia mkienda out, alafu sasa mrudi.
Mara mingi hiyo plan haiworkingi.
Why doesn't why
Tukiingia pale kwa nyumba tunaweza hata kosa kutoka.
uta create confusion.
You know hiyo masaa ya jioni ati ameamua mkule, alafu labda umeweza ukaweza kuuza sera yako fiti na akaamua kupee. Unajua sasa hiyo mastima zimezimwa nini nini, hakuna mambo nini, kamuziki tu, ka ambience ni ujuangi hata kukikua usiku.
Hizo mangoma za Visek.
Sasa make sure umeperform hako ka kwanza. Ndio kakiisha mulale.
Yeah.
Mshtukie saa 4 ndio hiyo.
Saa 4 huwezi toka.
What if no, but there are people who are so principled, they'll come and tell you, "I first want us to have fun." There are people who are not considering you having sex or whatever you want as fun.
Yeah.
They consider that as an end game. So huyo mtu amekuja muanze, alafu mutoke mwende murudi. So kukikuja mtu ako na sera kama hiyo, na wewe for example hujaichangamka, ni mara ya kwanza.
Yeah. Yes.
Unajua huyu si ati ni mtu umechangamkia. Huu ni mtu amesema leo hata sirudi home, so ndakuja kwako tutulie, then we can leave from there, we go out, then we come back.
Yeah.
Then sasa ndio uweze kutunukiwa zawadi yako. Sasa ndio nauliza utaweza kubehave aje?
Hapo tu ni timings. Labda akuja 29th after nimelipwa.
Asikuja time ingine.
Sana. Time ingine
Hautakopa.
Tarehe 17.
hapana, hapana, kukopa nayo nitaachwa nikiumia. Nitavumilia tu.
Ushaona jamaa amekopa.
Alafu
This is how you know people in clubs mwenye sasa jamaa yuko comfortable na hii out because umekopa, then unaona venye kunaenda na unataka uingie mtaani.
We unajua hata huwezi lewa.
Mtu kwa nini sana uko rada.
Uko rada. Huwezi.
Na bili kileta unaangalia yote usiongezewe kitu.
Nisaidie hiyo bill.
Hizi hadi snap tatu.
Bwana nilipe. Unajua.
Umekunywa snap ngapi wewe?
Kwani maji mnauza pesa ngapi?
Maji tu ya kunywa so mbili.
We?
Ai, na inauzwa hata 50 bob kwa jam. Mna exploit watu sana hapa.
So hata huwezi angalia waiter ni kama unataka kumtip.
Na hata sometimes unalenga, unajua kuna ile design ushapata eye contact na waiter anakujanga. Anajua ni kama umemuita. Hii ni mnaangalia na hivi alafu unaachana, staki, don't come to our table.
Unaachana na story yake. So inategemea na mahali mwezi iko nini nini. Kama mtoto ni huyo wa ati twende tutoke nje alafu turudi, avoid, avoid, avoid.
Panga.
Afadhali tu uite huyo wa kawaida mwenye ata understand. Ama hata neighbor. There are good neighbors who know how to keep secrets.
Yes.
Just talk to the neighbor, release the pressure and hold for the day.
When you are loaded.
Yeah, when you are okay.
Yeah, it's obvious we need to repent.
No, not now.
But before that, Trace FM, first with the hits, tuko ndani ya Bar Talk, Cliff the Cliff, DJ Vice, Jemu, ule msei. Unasemaje?
Si sahi.
Kwa nini?
Kwanza baridi kaisha, alafu unajua si poa tu repent sahi, alafu tena uingie tena kwa makosa ingine.
No, you should be repenting every day, bro. Ama wewe unangojanga sin zako ziaccumulate ndio uende mbele ya Mungu muambie, "I think I've been a bad boy.
What if there are a series of sins? Hapana, atashangaa sasa huyu analeta dhambi moja.
Please forgive me." Yeah.
Kuna watu wako na wenye wako na mingi ya kuja mbele.
Kwanza wakuje watu wa dhambi moja kaeni pale. Tutaingia mambo yao. Tuliambiwa dhambi ni dhambi.
Though I'm still arguing about that story.
Yeah. Kuna kama kosa inaweza eleweka.
Kuna utatanishi kidogo haijaelewe. But najua mmekuwa mkisuffer sana hii wakati ya baridi. People have been making noise. The cold in Nairobi and other parts of the country is trending. Everyone complaining. People say, "Hey, baridi wewe unapiganaje, sijui nini," mambo mingi sana.
And warnings too.
Yes, and one.
Wanasema watu watapata mimba by December.
Yes, like so many things. But it's only that you guys have ignored to read the Bible that you would understand how issues to do with cold are dealt with.
Oh, but Jesus never addressed anything to do with cold.
It's not only Jesus who was quoted in the Bible. Okay? There are chapters and verses and books that are there before the New Testament.
Yeah.
You understand?
Yes.
And the Bible is very clear on how mambo ya baridi inafaa kudiliwa nayo.
How?
Unajua, mnaambiwa msome Biblia, mnakataa.
Hatutaki.
Mnaambiwa mwende kanisa, hamutaki.
Taki.
Mnaambiwa muingie mambo ya neno, hamutaki. Then baridi ikikuja, mnaanza kuuliza, na Mungu tena ameamuaje? You see, my people perish for lack of
Of
Of knowledge.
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 Kulikuwa na hiyo chance ya kusoma hizo verse kama hizo za kuzidiscover kwa Bible, but tuliwaste. Unaona that first week when
No. You see the same way you read a pornographic magazine with the passion, enthusiasm, you have so many things. You should regularly read the Bible to familiarize yourself with the
So now siku hizi
Yourself with the word.
teachings which are, unajua ni teachings yani ziko na substance. Yeah.
siku hizi ukisoma Bible unaisoma na on terms of need basis. Kama umeumia kidogo, unaona amekwambia don't worry, time is coming to you, for you to be blessed.
You see, now you only pick the verses that are working in your circumstances, which is very wrong.
Uendelee. For you.
Unaona, kama hii ya baridi mlikosa kuiona.
Yeah.
Ecclesiastes 4:11.
Oh, we need to confirm. No, you have never been that fluent with the word.
No.
Ati
Ecclesiastes 4:11.
Ecclesiastes inaandikangwa aje? Inasemaje?
It is saying, if it is cold, two can sleep together and stay warm. Siwacha nimalize sasa.
Hiyo, that is King James version, eh?
No. Let me read.
You have Jemo.
No, si ungoje. Relax, my brother. Let me first read the verse, then you can react.
Yeah.
If it's cold, two can sleep together and stay warm. But inauliza mtu swali, but how can you keep warm by yourself?
Pia yenyewe imeshangaa.
Yes. These are writers of the word of God who were inspired by God.
Yeah. Yeah.
They were given teachings by God. They were given the wisdom, the intelligence to write by God.
Yes.
God himself through them wondered how someone can keep warm alone.
Warm. I come to think of it, Adam couldn't make it.
Because he created someone to keep Adam warm.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then you are there, unanyonga, unafanya mambo mingi, which are sins, unafanya mambo mingi. And the Bible is very clear.
Na huyo mtu mwingine aliumbwa after Adam si alikaa kidogo peke yake.
Umesikia, Cliff? Akapigwa na njeve.
Alafu God identified a problem.
You saw this guy is feeling gold, a lot of gold.
He is feeling cold.
Akipitana na masimba huko na manyoka, ma elephants, and the guy is naked, he's walking.
Yeah.
Kawindi kakikuja.
Na usingizi ilikuwa inakuja, unajua usingizi inakuja na masaa ya kulala. Sasa akamwambia we doze, then I will sort your cold.
Yeah. So it's clear, if it's cold, two can sleep together and stay warm.
Sleep too. Yeah.
Because how can you keep warm by yourself?
Yeah. Yeah. Yeah.
Verse 12 goes to elaborate mambo mingi, nasema two people can resist an attack that would defeat one person alone. A rope made of three cords is hard to break.
Yeah, true.
Unajua mnajifanyanga mmekuwa wajanja sahi. Hawa watu wa before walikuwa na ujanja yao ya kuishi.
Yeah, kudeal na mambo.
Na baridi.
Na challenges ni zile Yes,
Zile zile.
Zile zile.
msijenge barabara mkuwe na technology nini mufikirie ati the world has changed.
Has changed. No, it's the same problems, new formats.
Yes. Yes. That is where teamwork is encouraged from the Bible.
Yeah. Yes. Yeah.
It's not like it's a new concept.
Yeah.
Unaona motivational speaker akiwaambia tu at the teamwork, it is there in the Bible.
Yeah. Yeah.
Actually, by the hakuna kitu hakuna kwa Biblia. For people who can read, decipher and interpret the message well, it is there.
For real? Hakuna
Hakuna kitu hakuna.
dates, love, betrayal, kila kitu.
Everything, everything. Kila kitu yenye, anything that you comment on social media, it was there in Jesus' time.
Yeah. Before you said it.
Yes, watu walikuwa wanapigana. Watu walikuwa wanapigwa.
Yeah, there were wars.
There was everything. Yes.
Watu walikuwa wanafanya usherati bado pia.
Yes.
Ilikuwa.
Ilikuwa.
Yes, it was there in the Old Testament, in the New Testament, and now it is there.
Yeah.
Ni venye siku hizi mumeijengea tu nyumba. Mnasema massage parlor.
Na tukaipea to beautiful names.
Yes, come relax.
Yeah. Yeah.
Pa.
Call this number.
Ukiwa pale kwa roundabout ukiona jamaa ameslow jua kuna namba anachukua.
Unaambiwa ni aje, kuja na hiyo mbalambala, ukiona gate ya black,
Anachukua.
Ingia.
hoot 3 times.
Yes.
Hiyo ni signal.
The door will be open for you and you will have fun.
Yes, for you to go and relax.
And then you will go home a happy man.
No, it doesn't. I don't know whether it will be happy.
You cannot go mad when you have just relaxed.
No, it's possible.
Labda ya kuact.
No, some people relax and they get angry, depending on how they relax.
Ai, hapana.
Unajua cost ya kurelax kama huna pesa sometimes inaweza kukasirisha. Have you never, hujai make decision ukatumia pesa to have fun in quotes the way you are saying, then after that you are broke and you are remembering and you are saying I wish.
Oh. Yeah. Sema, oh God.
Ama ukimaliza unajua hiyo block ikitokanga cliff kichwa inakuwa clear.
Yeah.
Nashanga sasa nimetumia hii mazee hii do.
What did I do? Itarudi aje?
Si ningeenda tu mtaani nitulie, ni hold.
Na kama ni ile tu nimezoea nifanye tu hiyo, hata kama haita ni excite sana.
Yes. No, it excites you. You have to create. Maturity is when you create excitement with what you have. Yes.
The little you have.
Yes. That is maturity and creativity.
Yeah.
Umenielewa?
Yes, nakupata mzee.
Safi kabisa. Sasa pale Singapore, they are doing something interesting.
Something interesting that might make us go there.
Yes. I don't know. Let me first share the story.
Oh.
Then you decide whether you want to be in the yard or not. Eh?
Yeah.
Sasa kuna bia wanatengeneza from recycled toilet water.
Ah.
Yeah, hapana.
Eh?
No, ma.
Atinoma.
Singapore.
Eh. Kore Singapore. Eh?
Kwani wanatukopi? Unajua huku Shangaa tunasikiaga inawekangwa mambo ingine ndio inashika.
Suruali. Inadungwa suruali, inadungwa ka always kidogo ambako kametumika.
Ah.
Inawekwa mambo mpira.
Condom iko hapo ndani. Inasema ati mkipiga sasa hiyo ndio na I think ndio maana unaona mzee amepiga changana bongi.
Unafungwa.
Madhuruari zenye amepiga mzee.
Hataki hata kushawa.
Kubwa ndogo yote.
Ako na size yote na amedungwa protection in advance. Sasa there's a beer made from recycled toilet water. It takes off in Singapore.
We.
Na wanasema, listen, the country's water agency teamed up with craft brewery Brewerkz to produce the drink which has hit the supermarket shelves.
Kwa hivyo response ya clients inasema
Watu wanakunywa. Sikia response. Sikia response ya watu. Yeah? I seriously couldn't tell this was made from toilet water. Mtu mwingine anasema, I don't mind having it even if it was in the fridge. I mean, it tastes just like beer. So watu wanafurahia sana. The reason why I'm talking about this, do you know smart towns ama zile watu mahali wameendelea, their toilet water is recycled.
Mimi labda kwanza tuone process.
Pale mtaani mnaiachilia ina bus sewage ina bus, unasikia hapa kwa kina Cliff wamekuwa wakifanya mambo ingine destructive sana.
Kwa highway. Lakini is it possible?
Yeah, it's possible. Water, any water you see, it can be separated.
Can be purified, eh?
It can be, yes, can be purified na ikuwe clean water mzee.
Na ukunywe.
Hata that's why kabla ukunywe maji Kenya, maji inaenda kwa dams because you cannot, you can imagine the water we drink hata hapa town.
Kama inge unatoka kwa river directly, kuna watu ushonde kwa river, kuna watu ukojoa, kuna watu wanatupa ma waste huko, ma
Yeah.
Kuna watu hukuwa na fantasy mingi sana kwa mto.
factory zingine wame. Yes. Oh, okay, like what? Tell us.
Kama za swimming pool tu.
Za kukojoa.
Kukojoa, kuna watu wengine wanafanya mambo yao huko pia.
Kwa river ndani.
Kwa mto. Is adventure.
That is not adventure I would like to take part in. Sasa unapata kuna hizo masewer zingine mazee zimedirectiwa kwa river. Manini kama why do you think Nairobi River is so dirty?
Juu ya hizo ma waste.
Yes, juu watu wote wameonyesha ikipitia kama ni huko ghetto mahali river imepitia, watu wote nini imedirectiwa pale kwa
Wamedirect hapo. Hapo kwa mto.
Kwa hiyo mto.
river. But there are countries who ni wapi, hata kuna area ingine hiyo maji ya choo hata hapa Kenya is somebody who was doing a project. Rafiki yangu nikatembea kwa project manager na nikapata kumbe maji ikiflashiwa kwa choo kuna mahali inapitia Sami, ikipitia inapitia ina ni maji ya choo. We umeenda choo, ukiflash kuna mahali inaenda inatengenezwa.
Ni maji ama shonde?
No, all of them once you flush.
Kwa hivyo ni sahii ni kamix.
Yeah, so there's a place it goes, then it's purified, then they pump the same water to the toilet.
Na shonde inaenda wapi?
So sasa hiyo separation mzee, science kidogo, kuna science kidogo inafanyika.
Hiyo ni waste sasa.
So you see these guys will never run out of water, toilet water, because imetengenezwa, so unajua maji ya toilet kuna venye inaenda, so iko na system yao yenyewe.
Out of what? Toilet water. Yes.
So these guys, their toilet at all times they have water.
We. Yeah. Juu kukosa pia maji kwa choo, unajua tunaumia sana pale home.
Ni noma.
Inakuwa blunder, eh?
Kwanza kwa wenyewe.
Unaambia mtu ndoo iko wapi? Weka kwa ndoo uniletee ni mwage.
Alafu unajaza ndio upige mara moja na pressure.
Juu pia wewe unaumia na product yako. Inakupiga na uzito ingine.
Air freshener kidogo haifanyi kazi.
Aya, kwanza mazee ukitembelea mtu, mazee umetembelea mtu, alafu upate sasa mko hapo kwa bed sitter.
Yes.
Choo iko hapo ndani.
Karibu na kitchen.
Karibu na ama karibu na kitanda. Alafu mazee umeenda ukadestroy. Ukaangalia hivi hauoni ma earwick, hauoni ma tropical sijui manini, hauoni.
Yenye
Na we mwenyewe umesikia ile strength umetoka nayo.
umetoka nayo. There is always a hiyo kachupa ka hiyo ya na ni empty, haina kitu.
Na nikae mtu unafinya ile kitu inatoa hewa peke yake. Una destroy, ukirudi inabidi mtoke nje kidogo ama afungue mawindo.
Do you notify that person that the weather, I know the weather around has changed, so please understand, na tufungue madirisha ama
No, I think for me is kila mtu hujijua. Kama unaangushanga ma Hiroshima, man, you know yourself.
Yeah. You don't go to town carrying your bombs. Yeah.
Yes, so you tell people or you alert people, unaambia mtu nataka kutumia hicho yako na kidogo mambo itakuwa tight kidogo.
Utaumia. Unajua hiyo ni kama kutokea kwa mtu ukikaa suicide bomber. Umejifunga hizo ma lip.
Yeah, because there are people who they know they destroy.
Yeah.
Yani
Unasema ni kitu wanajua.
they know. Hata wewe unajua yako venye iko. Bisex unajua yako.
Unaielewa, naielewa.
Ukule pilao, ukule dondo, unajua the kind of products that you release.
That's why it's good to check first. It's good to check the intensity of what you are carrying.
How do you check? Mnakushuta?
Nyamba kidogo usikie.
Hapana, usinyambe kwa mzee by the way.
Hapana, unajua zao
I once risked and it did not end well, eh? So this is what happened, eh?
Yeah.
Before I left the house, nilikuwa nimenyamba kidogo. Na nikasikia iko friendly. You know?
It's not human.
Ukitaka kujua, try it when you're still in your blankets.
Uh-huh. Then you
You understand? Hata ukiwa tu ndani, you know, you can Usikie intensity.
Yeah.
So nikasikia this one is just a substandard
Earthquake. Amia ni kashake tu kadogo.
yani iko tu kidogo, hata watu hawatajua.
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 So you know the body operates in, hatujui venye ina operate.
Ni kama industry.
Kumbe kuna kitu haikuwa imedigest.
Iko imeingia kwa mashini.
It was still in the process.
Kuna raw product haikuwa imefika.
Yes. It was still in the system, but haijafika pale kwa yeah.
Yeah. Pale kwa holding, kwa rectum.
Sasa nikatembelea rafiki yangu fulani. Nikaenda, si nikajua bado ni friendly. Si mimi tu ile tu tukipiga tu story nikawachilia. No, we were, ilibidi we have a talk. I was lectured this, akaniambia no, this is very bad manners. Na iliharibu ile mkutano na ile zile intentions nilikuwa nazo kidogo.
Ay. Juu ujue kama huja proceed kidogo, you have introduced a new phase of you that was not known.
Yes. Na akaniambia hatujafikishana hapo. Unajua, by the
Kwani mnafaa mfikishane hapo saa ngapi?
way usinyambe tu kwa nyumba ya mtu kama hamjafikishana hapo.
Wapi?
Urafiki wenyu.
Kwani kuna marafiki mmefikishana mahali ya kunyambiana?
Yes. Kama sasa nikikuja kwako naweza nyamba na nikwambia yes.
It's acceptable. Yeah. We will manage.
But if you visit somebody who you're just getting to know each other, you need to excuse yourself, go somewhere where there are trees and supply the carbon dioxide, not monoxide wewe.
Yeah. Yeah. The carbon monoxide to the vegetation.
Lakini nilikuwa nasikia majuu unapitisha tu na unasema I'm sorry.
Huku sorry haitasikizwa.
Hapo utapigwa kidogo.
We si kila mahali ya kuapologize.
Kwanza watu wako birthday, wako bash kwa bed sita, alafu tena ushuke.
No.
Noma, noma.
No, si poa. It's not good. Excuse yourself. Mtu hata utoka na simu. Ukijua uko na nuclear, unatoka na simu unaenda ukijiongea, unamaliza nini nini, unarudi.
Lakini hiyo kutoka na simu unajua pia ni lazima ikuwe technique. Watu wanaweza jua ni fake. Ingia pale settings, enda kwa sound, kuset sound ya simu, alafu uguze kidogo ndio usikie sound. Unajua italia kidogo alafu ikatike.
Na ukipigiwa the real phones kama umeshika.
Oh, lazima uongee kama umeshikilia button ya kuzima.
Just in case of anything. But let me ask you, would you guys drink that beer?
Mimi maybe after tumeobserve mtu akikunywa venye ana behave.
Kwa nini? Huwezi kunywa hata hiyo maji.
Hapana.
Mzee, unakunywanga maji ingine serious sana. Wacha nikwambie for your information. Hii maji yenye unanunua nunua. Yeah? Umekunywa.
You see, what you don't know does not hurt you.
Hiyo that is some village analogy that you should not use it anywhere.
It's true. Beer from
Ate Kenya hujui haiwezi kudhuru.
yes.
Si basi ukuje mahali upigwe mkojo. Jua hujui upige. Uone nani ati sasa nani ana protect mwili?
Kaa hujui utakuwa sawa. Itauzwa hata hapa Zujini alafu wazee utakuwa na bai mbaya. Si kuna time watu walikuwa wamesema ati kuna jamaa alikuwa ameingiza watu kwa church fulani, tukiamka ngware unapiga glass uko sawa.
Ya mkojo yako. Yeah.
Ikiwa moto.
And you know it was crazy.
Unakuja hiyo nini?
It became crazy.
Yeah. Yeah,
People were sick. People were sick.
Aya, people got sick.
Yeah, wewe ujaribu upige yako kesho.
Hapana.
Mwili imetoa ikasema hiyo ni waste.
Alafu unairudisha.
Toa, alafu unaipiga. Itaprocessiwa na nini?
Hiyo ni kama kukula ile mavitu ya miwa kama umeshatafuna na ukama.
Yes. But sasa hiyo hata unaweza kukula. Juu ukiwa master bado mtu utoa sukari.
Ni nguvu eh.
Na nguvu. Yeah, and of course mazee, unajua we must wish our very own Omanyala, Mr. Omanyala.
Yes.
Anaenda kukimbia mbio ingine pale America representing us.
Hatari. 100 meters.
And mazee, yani I'm crossing fingers, yani umse break record yani.
Si ndio? Unaona?
Unaelewa? Yeah, because first of all muona amekuwa na issues za visa na nini na nini. Anasema atafika kama labda nini Filimbi ameitwa kwa kiwanja, but I know he will do it, eh?
Yeah.
He's a talented great person. Na unajua kwa nini mimi nafurahia? Because maze, we need to develop our country to a level where sportsmen, especially our local sportsmen and women, becomes role model for yani wase wana grow.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Sasa ile psyche ya sporting ni kama imetulia.
Umeelewa? Yani unaona venye I would say growing up, because I was a fan of football. Yani nilikuwa na akina Michael Okoth mazee ukisikia. Yeah? Sijui kama unanielewa.
Kina Onyiso.
Francis Onyiso.
Francis Onyiso.
Yeah?
Onyiso alikuwa famous sana kwanza kwa kushika ball.
Si ndio? Akina naitwaje? Oh my God, why hizi majina mbona zina lost because kina Musa Viscount Kimathi.
Kuna ule Musa Otieno pia.
Sijui kama unakumbuka hao wasee Matthew Otomax.
Automax, Automax pia alikuwa anashika.
Na unajua wasee wote mimi sikuwahi kuwa nimewaona.
Ni jina.
Niliwaonanga baadaye. Na nimesikia redio.
Oh, juu ni mtangazaji pale.
Haikuwa kwa TV.
Guka akisikiza ball kwa tenje tunasikiza naye hapo. Unaona? Saa hiyo unajua kama timu kama Tusker ilikuwa inaitwa Kenya Breweries. Kulikuwa na hiyo Ulinzi FCs, hiyo ndio ilikuwa ya jeshi.
Ulinzi,
So and people used to look, unacheki.
To look up to those guys, yeah.
Yes, yani wazee walikuwa yani wanasema akina Kwarura, unajua mwingine anaitwa Kwarura alikuwa mnoma sana. And as we are growing up as young people, we used to look up to those people.
Yeah.
Na hatukuwa tunawamezea.
Unataka yani nitakuwa kama huyo jamaa.
Unaona? But unasikia kwa matangazo wanatajwa.
Yeah.
Unaona? Ile time if someone visits your place and they nyama ilikuwa imefungwa na gazeti, gazeti unasoma
Mshambulizi hatari.
Unaipitia.
unaona labda imefungwa na place ya sports, unaona huo msee.
Hiyo gazeti uchezi nayo ovyo ovyo.
Ah, no. Gazeti ikifika pale hoja hata kama ilikuwa imefunga nyama, unataka itolewe vizuri uiche.
Itreat vizuri. Uicheki.
Uicheki.
So maze lazima turudi kwa hiyo level, because if you look at Kenya, I think we have become so much of a business nation. Everyone is preoccupied. Probably the people who are in government are preoccupied with other things. Because why is it that wase wa saa hii, yes, and they are still doing this, kuna wase wanakimbia sana. For example, watu kaa kina Kipchoge. Eh? The country inafaa kuinvest in a way that brand, yani umse amekuwa yani role model kabisa.
Yeah, to a younger generation watu pia wako na hiyo nini.
Unanielewa? Kama ni wale wasiocheza bake, tuko na wase wanoma sana. Mbona wapati hiyo unacheki hiyo, yani watolewe.
Kuna manze.
Unajua timu yetu ya bake ni noma sana.
Sana
Watu wa
Deadly, yeah.
hata volleyball.
volleyball, hockey.
Kwanza madem volleyball ni noma.
Unacheki? Harambee Stars, a small thing that than like putting up a team that can represent us and win a match.
11 guys.
Yani inatushinda kama nchi. Seriously, unanielewa?
Si poa, yeah.
And I want, yani naweza na wish sana yani kitu kama hiyo anze ku happen tena.
Sasa si wote tunataka kudance TikTok. Tunataka kudance TikTok.
Wenyewe ndio mnataka kudance.
TikTok.
Yeah. Cause sporting is very competitive.
Yeah.
Sporting mpaka ufanya watu wako chuo wakuwe na hizo dream. It becomes even hata masomo inakuwa sporting.
Yeah.
So you want to get good grades,
Yeah.
Yeah.
so unasoma, yani unasoma na nguvu, una research na nini na nini if you're inspired by sports.
Yeah.
That's why in the developed nation you see them investing a lot in sports.
Yeah, on sports.
Yeah.
Na and academies, si ndio?
The reason why their leagues are successful, hata hiyo EPL si uona. Do you know how much the government of England, how much it puts in there?
In the English Premier League.
Wanaweka maziwa ingine mrefu sana.
Eh?
That's why the league yani inakuanga imeshika hivyo.
Worldwide.
Unanielewa? Hapa Kenya nani tu political will kidogo hivi, kadogo sana, eh?
Kadogo tu.
Unanielewa? Angalia swimming, angalia ma gymnastics.
Na swimo by the way tuko na wasee pia.
Unaona? Yeah. Angalia hizo mavitu yani that's why Olympics unaona ni watu gani wanaenda kushinda.
Yeah.
It's yo.
Hata cricket tuliai kwa wabaya ikaishia man.
Cricket.
Mazi pale Gymkhana bro.
Hey!
People used cricket.
Tulikuwa tunaleta India mbaya sana.
Unangoja wase wa cricket walikuwa na hiyo mtaa yangu hapo Park Road.
Eh.
Yeah, hapo Gava na huko Relu. Wase walikuwa wa deadly sana master.
Mbaya man.
Eh, eh, eh.
Unanielewa? So na hizo tu vitu ziliachiliwa zikaanguka hivyo hivyo, watu kidogo maybe wakakula pesa or they don't give a damn about it.
Eh. Na cricket ni Sahii tukipiamua tupige survey hata tuanzie tu hapa studio, tuulize venye marks za cricket huhesabiwa, hata mi sijui.
Noma. Hata rugby unaona pia tuna yani tunaumia tu venye tu
Cricket
Nini?
master unasema. Hata rugby si unacheki yani hatuko mahali tulikuwaga.
Yes, rugby inakuja kidogo kidogo, watu wanaleta siasa kwa hiyo mchezo, na unaona wameleta siasa, yani roho safi, na game inaanza kwenda chini.
kwa mchezo.
I think it's such things maze juu watoto wana need role models and sportsmen they form.
Yeah. Are the best.
Unaona watu wetu wakianza kuwatch hizo vitu sasa, unajua hizi mtoi wanacheza tu ma video game, anaanza kuwa fan wa sportsman wa majuu.
Kweli. Ah, eh.
Juu hata character anajipea ya huyo jamaa wa majuu.
Ndio, sinajipatia character ya mtu wa juu. Because huku hakuna hata siku baba yake ama mama yake anamwambia hebu tu watch hii baki ya Kenya, timu yetu inacheza sijui
Ya Kenya.
Alafu ukue OT wewe.
wapi.
Unajua OT venye anajua kudunk.
Bas, bas, bas. Unacheki? Mzee, we need, ina need kidogo watu ni serious.
Na ni serious by the way for a nation.
Yes, for a nation that we don't have a serious sporting.
Yeah. Ni scary sana.
Hata Tanzania mazee akina Yango naona venye zinaendanga.
Wanatulemea manzee sahii.
Juu gava pia inaekanga maziwa huko.
Ina invest.
Unaona ni muhimu. It's very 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 important.